Bwana, karibu sana mtazamaji wa Supa TV. Ni Supa TV tunakusogezea Yanga yako hii wiki kuanzia siku ya Jumatatu. Wananchi wanakuambia wana jambo lao, yani jambo kubwa kuelekea mchezo wa nusu fainali ambao utapigwa hapa na hapa. Niko na Mwalimu Yanga akiniambia kwamba hii wiki yeye anaenda kuwafundisha watu. Kuna design ambayo watu bado hawakuelewa darasani, lakini yeye yuko hapa kwa sababu ya kuwafundisha watu wiki nzima ni namna gani shabiki inatakiwa uishi kwenye timu yako, ni falsafa gani ambazo unatakiwa uzitumie kwenda kuipokea nusu fainali. Leo bwana, shati limepigwa kwamba ishi kijanja.
Na mikono. Hii ni kampeni kubwa ambayo timu kubwa barani Afrika, timu ambayo iko nusu finali, timu ambayo ndio inawakilisha katika nchi ya Jangwa Sahara, Young African pamoja na UNICEF na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumesema ishi kijanja, nawa mikono kabla ya kula chakula, nawa mikono baada ya kula chakula, nawa mkono wakati wote. Tunataka tuzuie magonjwa ya maambukizi au magonjwa mlipuko wa magonjwa ambao kuna kipindupindu, kuna malaria. Sasa hii ndio kampeni ambayo timu kubwa, brand kubwa barani Afrika imepewa ichagize, na sisi tunasema ishi kijanja, nawa mikono kabla ya kula, baada ya kula nawa mikono kwa sabuni.
Bwana, yani hizo salamu ni kwamba wananchi tu, watu wengine hawataki kuwahusia.
Sasa unajua kitu kimoja tulisema katika ardhi ya Tanzania, wananchi sisi Yanga tupo karibia milioni 60. Kwa wananchi ndio jukumu letu sisi kama taifa na kama nchi kusimamia hii ajenda. Kwa mtu yoyote amezaliwa ardhi ya Tanzania, yeye ni mwananchi, labda tu kwa dhambi zake ndio akaamua aende upande wapi, lakini kiuhalisia ukizaliwa Tanzania wewe ni mwananchi. Kama mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania, manake wewe ni kwa Yanga, manake ndiyo inafanya mambo makubwa haya kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wa Tanzania. Hii kampeni imeanza Dar es Salaam, itasambaa Tanzania nzima. Na sisi kama Yanga, timu kubwa, taifa teule, tunu ya taifa, tunasema tutasambaza kila sehemu ili wajue milipuko ya magonjwa inazulia vipi na dalili zake ni zipi. Na sisi tutachagiza sana.
Bwana, watu bado wanachagiza wiki nzima.
Hii unajua katika wiki hii, na nataka ufahamu katika nchi hii kuna mimili minne. Kuna bunge, kuna mahakama, kuna serikali, afu na Young African. Yaani muhimili wa nchi iko mi. Sasa muhimili wa nchi una jambo lake kubwa, na sisi tumesema siku ya Jumatano ndio siku ya kilele rasilimali furaha. Unajua kuna rasilimali nyingi, kuna madini, kuna watu, kuna ardhi, lakini kuna rasilimali furaha. Wananchi tongea imepita miaka 25 baada ya Yanga kucheza nusu fainali ya klabu bingwa mwaka 98. Imepita tena miaka 25 baadaye Yanga tena anacheza nusu fainali ya kombe ya shirikisho, ndio timu kubwa. Kwa maana yake sasa miaka 25 walikosa furaha, rasilimali furaha. Miaka 25 baadaye tunarudisha rasilimali furaha. Ndio maana tukasema sisi tuna kila wajibu kurudisha rasilimali furaha katika nchi hii, na tutapeleka rasilimali furaha siku ya Jumatano. Yaani siku ya Jumatano tutakata kipande cha rasilimali furaha, kila Mtanzania ambaye ni mwananchi atafurahi na ataenjoy.
Bwana, hicho kipande utakuja nacho uwanjani.
Hiko ni lazima, kwa sababu tuna uhakika kama muhimili mkuu wa nchi ambao ni serikali, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo uwanjani, na muhimili mwingine wa nne Young Africa atakuwepo uwanjani. Hizo furaha mbili zikiungana kwa pamoja tutapeleka furaha kubwa zaidi katika nchi hii. Na sisi tumemwahidi mama kwa ndani ya miaka yako mitano ya mwanzo ya madaraka yako, na hisi hujapata furaha, furaha tunaenda kupeleka siku ya Jumatano. Yaani tunamhakikishia 100%, kwa sababu kuna utaratibu. Timu za kutoka Afrika Kusini zinakuja hapa wanacheza na ndugu zetu madunduka, wanawapiga wanaondoa. Kwa sisi lazima tuhakikishe timu ambayo kutoka South Africa ikija Tanzania ni lazima tumshughulikie, kwa sababu sisi ndio baba wa mpira wa nchi hii, sisi ndio tunu wa taifa nchi hii. Yaani sisi ndio tunamiliki, yaani sisi ndio mabingwa wa nchi mara 28, tuna vikombe 80. Ili tuoneshe kama sisi ni wakubwa barani Afrika, ni lazima timu ambayo inakuja South Africa ikija za Tanzania lazima tuwashughulikie, na kufungwa ni haki yao kama haki zao zingine.
Bwana, lakini vipi wapinzani mbona hao wanachelewa kuja, hawatabiriki? Ilikuwa wafike jana, watu wameenda pale airport wasubiria, wewe hawajafika. Za ndani zinasema kwamba wanafika kesho, lakini kesho kutwa mchezo. Kama wanakitafuta kipigo wenyewe.
Of course, yani kitu kimoja, mimi mechi ya juzi niliangalia kati ya Mamelodi pamoja na jamaa Marumo, nimeona walipigwa chuma mbili. Nataka nikwambie ukweli, sisi barani Afrika, yani barani Afrika sisi azi zetu kwa sasa ni Mamelodi, yani ndio sisi na Mamelodi tuko sawa, umeelewa? Kama Mamelodi wenyewe waliweka wachezaji karibia wanne tofauti, wakampia chuma mbili. Sasa sitampia chuma ngapi? Na kuhakikishia Jumatano chuma mbili. Yani wataki wasitaki. Unajua kuna sababu za kifo. Yaani ukimwona mtu anataka kufa kuna sababu zake. Kuna mtu mwingine kama anataka kufa anakuambia mimi si kitu fulani, mara sijui nini, kuna zile sababu. Lakini siku ya mwisho lazima afe. Yaani hangaike hangaike, mimi ninachomtaka siku ya Jumatano Aje au atumie usafiri wowote, lakini siku ya Jumatano namtaka nimuone katika mfuniko wa Lupaso, uwanja Benjamin Mkapa, ambao kuna makaburi ya watu wengi wamekufa. Wamekufa TP Mazembe, Monastiri, Bamako, Hazamu, Madunduka, wameweza kufa katika uwanja Benjamin Mkapa. Na yeye sasa lazima aje pale tushughulikie kifo chake. Tutajua sasa kifo chake cha design gani? Kwa sababu kama mtu anahangaika hangaika manake hii kifo chake inaweza kikubwa zaidi, kwa sababu mtu ambaye anahangaika hangaika manake anakaa ana dhambi nyingi zaidi kuliko wenzake walikuja kwa muda mwafaka, wakazoea hali ya hewa, wakapata wanachokitaka. Sasa huyu anahangaika hangaika, na kuhakikishia nusu fainali ya msimu huu tunaenda kuweka rekodi mpya. Anaweza kapigwa goli nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika katika nusu fainali. Na kuhakikishia hiyo. Kwa waambie wafanye chochote, wapite juu, wapite chini, wapite angani. Siku ya Jumatano tunahitaji Benjamin Mkapa pale tukamalizana nao. Yaani shughuli yetu sisi inaisha Benjamin Mkapa. South Africa tunaenda kuenjoy, tunaenda kula bata. South Africa tunaenda kuangalia uwanja ambao umechomwa na Madunduka, tunaenda kuangalia ushirikina ambao umefanya Madunduka, ndio tunaenda kuangalia South Africa. Lakini mechi lazima tuimalize siku ya Jumatano. Ndio maana tukasema wananchi kwa ujumla wake kokote, siku ya Jumatano maana yake ni siku ya rasilimali furaha. Siku ya Jumatano ni siku ya kilele cha furaha. Siku ya Jumatano ni nchi ambayo inaenda kupata furaha. Kwa kokote kiingilio ni shilingi 3000, ni pesa ya soda. Na tusidanganyane, uwanja Benjamin Mkapa ni mdogo. Na kama ni mdogo, kwa maana yake tuhakikishe tunakata tiketi mapema, tunaenda uwanjani mapema. Ndio maana kuna hatihati siku ya Jumatano. Dokta wa nchi anaweza siku ya Jumatano akaweka siku ya mapumziko kwa wananchi wote kwa ujumla wetu. Twende Benjamin Mkapa tukashuhudie nusu fainali kwa kizazi chetu. Hakuna kizazi ambacho kimeshuhudia nusu fainali. Hata mimi sijawahi kushuhudia nusu fainali Benjamin Mkapa. Kwa ndio itakuwa timu ya kwanza kucheza nusu fainali katika ardhi ya Tanzania chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, chini ya Profesa Engineer El Saidi. Akaka, Yanga tunalaa bwana.
Bwana unasema Madunduka, lakini inasemekana kwamba wamewakimbia jana hiyo. Vipi kwanza? Pengine wakosa kila kitu, kila kikombe hakipo kwa upande wao. We furaha imekuja vipi?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, yani kosa kubwa ambalo mimi niwaambia msimu huu tena kupitia Supa TV, TV kubwa barani Afrika na Afrika Mashariki, niwaambia kwa msimu huu Simba walifanya kosa kubwa la kwanza la kimsingi, kwanza kuna uongozi walivyochaguana, kosa la pili kuna usajili. Lakini nisema kwa mfano leo unamlaumu Sawadogo, unamlaumu Kibu Dennis, ameenda mwenyewe pale pale Madunduka, sasa amesajiliwa. Kwa maana yake nani amesajili? Si viongozi. Kwa maana yake wana Simba, Madunduka, Makolo, kwa watu wa kwanza wa kuwalaumu ni viongozi wao, kwa sababu hao viongozi ndio wamesajili wachezaji. Kama sajili wachezaji matachajiwa ovyo, maana yake tafsiri yake wanatakiwa dini na nani na viongozi. Hiyo ndio kosa kuu. Lakini kosa la pili la msingi la kisayansi ambalo nizungumza, skeleton ya Madunduka au ya Simba, skeleton yao msingi mkuu ulianza mwaka 2017 18 ambapo walivyoamua kwenda kuvamia kambi ya Azam kuchukua wale wachezaji key player wakina Manula, wakina Kapombe, wakina Nyoni, wakina Boko, umeelewa? Hata ina Shabalala yenyewe amekulia, amelelewa ni Azam, umeelewa? Baada ya kuchukua ule msingi wakaja ligi kuu Tanzania bara ile 2017 18 18, sio? Wakadominate. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachukua wachezaji wengi kutoka kwenye kikosi kimo ambao walikuwa na chemistry. Walivyoenda pale waka quickly wakapata timu ya matokeo angalau, umeelewa? Sasa Simba wakapoteza huo msingi wao, wakaja sasa kutafuta wachezaji ambao watakuja kuwavusha, ambao kwa mimi kwa uhalisia wachezaji ambao wanasajiliwa 90%, nikasema hao wachezaji hawana hadhi. Sio kucheza Madunduka, hata kuchezea ligi kuu Tanzania bara hawana hadhi. Mchezaji mlevi mwanzo mwisho, unachezaje ligi nafasi ya 5 barani Afrika?
Nani mlevu?
Ah, bla.
Sema tu huyo mlevu.
Okra si mlevi mwanzo mwisho, wenyewe wanashtaki. Si ndio? Unamsajili mchezaji anaitwa Okwa. Yaani mchezaji hana hadhi hata kuchezea EF wenyewe na kabenchi. Si umeelewa? Unamsajili mchezaji Watala. Mchezaji ana tani kilo 50. Kugeuka anashindwa. Kigeuka anashindwa. Je, huyo mchezaji unampeka katika hiyo timu? Si unaelewa? Kwa hiyo tafsiri yake nini? Tafsiri yake ndio mambo makubwa ambao makosa makubwa waliofanya. Wakamleta mtu mzungu. Mzungu ni mchezaji. Ndio maana nikasema tatizo kubwa si Deja.
Mzungu alikuwa nani wewe? Alikuwa mcheza dansi.
Mzungu mchezaji yule alikuja kuna sensa. Yaani yule alikuja kuna vifaa vya sensa. Baada ya sensa kumalizika, na shughuli yake kumalizika kaondoka. Ndio maana nikasema uzee wa John Bocco sio ujana wa mzungu. Yaani John Bocco bora mara 100 kuliko mzungu. Wale wakafukuza wakaondoka. Umeelewa? Wakabaki sasa kuna dirisha dogo. Dirisha dogo tukawaambia, nyinyi mnako dirisha dogo.
Lakini tafuteni wachezaji ambao wataingia kwenye kikosi ambao watawasaidia katika mashindano, angalau msimu huu mpate kikombe hata kimoja. Kilichotokea ni nini? Wakaenda kumleta mtu anaitwa Sawadogo ambaye amekaa karibia Muhimbili miaka miwili hajacheza mpira, wakamsajili.
Bwana mwalimu, kumbe alikaa Muhimbili.
Na kumbe kweli Sawadogo kakaa miaka hii. Mtafute shabiki wote wa Simba, mwambie amecheza timu gani Sawadogo. Hamna timu aliyocheza. Kakaa miaka miwili wanamsajili. Anategemea unamuongeza kuna dirisha dogo, haje kupa matokeo, anakuja dirisha dogo, anakosa nafasi hata mbele ya Mkude. Unaona matatizo haya? Kwa maana yake Sawadogo sasa hivi hata mazoezini hayupo. Watala mazoezini, Watala. Mazoezini hayupo. Wamesema washamfukuza kimya kimya. Sasa haya makosa ambayo nimesema tongea mwanzo wa usajili, tongea mwanzo wa msimu, wangenisikiliza mimi waziri mkuu wa mashabiki, haya singetokea. Sasa leo sasa yanatokea sasa. Timu haina kikombe hata cha chai. Na mimi nawaambia kitu kimoja. Hiki ni kipindi cha baridi. Kipindi cha nini? Kipindi cha baridi. Kama umekosa kubeba vikombe, beba hata ujauzito, kwa sababu inasaidia. Yaani kama umekosa vikombe, beba hata ujauzito, kwa sababu kipindi cha baridi hiki utakuwa utajisifia, bwana sisi tumekosa vikombe lakini tuna ujauzito. Watu watasema yes, hao watu wamefanya jambo la hii ndo makosa makubwa wanayofanya. Sasa mimi niwaambie, hii mara mwisho nawaambia, wamekosa vikombe vyote, lakini haya makosa yao nchi kama nchi mmefurahi. Kwa sababu gani? Wachambuzi wa mpira, waandishi wa mpira, watu wa mpira, tulipiga kelele wasajili wachezaji wakubwa, kwa tutategemea sasa dirisha kubwa ambayo naenda wataenda kwa wachezaji wakubwa angalau washindane na Azam kugombea nafasi ya pili ya tatu, kwa sababu sisi mkataba wetu ni miaka 10 mfululizo tunachukua kombe ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la FA, ngao ya jamii, miaka 10 mfululizo mpaka sisi tunaposema basi. Tukichoka sasa tutachagua kumpa, tumpe Yefu, tumpe Azam, tumpe nani, ili wajue barani Afrika timu kubwa iliyobaki kwa sasa ni Young African.